Sorry, sorry.
Mwachiaje kidogo bro.
Ah, no.
Unadhani hapa wapi? Mimi nani maswali ka polisi Johncena Silver wa finishers gang.
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Oe, ni aje ni Johncena Silver TV na kawaida tunajua ni kama kawaida kama dawa venye mnajua. So tunafanya show inaitwa Loyalty Test na niko Uhuru Park na niko na macouples hapa. Na before tuendelee usahau kusubscribe to Johncena Silver TV. Ni aje dada?
Poa sana.
Uko fresh?
Ndio.
Uko poa sana?
Kabisa.
Unaitwa nani?
Belinda.
Belinda.
Yeah.
Oh, unaitwa nani bro?
Niko fiti.
Unaitwa nani?
Devi.
Umedate muda wa kiasi gani?
Like 2.5 years hivi. Actually it's been long.
2.5 years ni hivyo?
Ni kweli kabisa.
So nyinyi wanafunzi nini?
Mimi bado nasoma. Yeah.
Oh, mmekuja hapa kuenjoy kidogo.
Ndio.
Ni boyfriend wako mnampenda.
Kabisa. Ne, nampenda sana.
So kenye nataka show yenye nafanya ni kubadilishana simu, tunapitia kwa simu kwa messages, tuona kama kuna makosa, kama anakucheat ama kama unamcheat.
Hey, sawa basi.
Hiyo si umewahi ona vitu kama hizo?
Nimeona. Mingi sana.
Uko ready bro? Demu wako amekubali. So sijui kama wewe una tatizo.
Haina noma.
Haina noma. Ama umeona unaweza kataa sikii kama unamcheza.
Siwezi kataa.
Unaweza kataa bado, unaruhusiwa.
Unajua pia kuna priorities.
Ndio ajue umpendi. Mimi unajua mimi sipendi napenda kuongea ukweli.
Hapana.
Kama kuna makosa nakwambia ufanye fresh.
Ni ukweli mi hakuna shida nitapatia yangu. Alafu tuone.
Sasa tuanze hivi. Sitaki tupige story mingi.
Yeah.
Kila mtu simu yake kwa mkono. Ama kuna mwenye anaweza sema hana.
Yangu.
Usiingie kwa message ama uanze kudelete. Niko rada mbaya. Badilishana simu hapa. Sasa nani tuanze na nani?
Acha anzie yangu.
Anzie yako.
Yeah.
Si unajua tu venye inafanywa. Ingia kwa calls.
Calls.
Calls, calls. Hebu finya hapa kama ni hapa, hapana si hapo. Calls ni wapi hii simu? Ndio hizi.
Aha.
Muulize tu mwenye unajua, mwenye umekuwa ukimshukushuku naye, muulize huyo ni nani. Li.
Hey, Lily ni nani?
Kazini yangu fulani hivi.
Amepiga sana mara moja mara mbili.
Hey, na amepiga sana ama?
Anza kutoka hapa. Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara tatu. Unamjua kazini yake?
Hajai niambia.
Lakini kazini yangu kuna issue ilikuwa fulani home hivi. Madhe kuna vile si asikii poa sasa alikuwa ananiambia ndio nilikuwa nimempigia pigia nikijua anaendelea aje.
Lakini ungeniambia labda hata mimi ningemsaidia pia.
Actually hakuna deal. Maybe next time I will let you know.
Kuna Purity hapo. Purity.
Na nimeona Purity. Purity ni nani?
Purity ni mwenye tunafanya kazi na yeye.
Na
Actually she was not reporting on work. Ukiangalia hapo I called down, she called on Friday I think. She was not reporting on work, so juu tunakuaga mimi ndo secretary wa boss na boss ako ameingia akaniambia you let the boss know.
Kwani wewe ndio boss wake? Okay, hiyo tu wacha.
juu amepiga mara mingi mingi.
Naona mara mingi mingi nashindwa. Kwani amekuwa mwajiriwa
Mara mingi mingi bro.
Ah, no.
wake?
Hata kama amepiga mara mingi niyo tu at first alipiga nikachukua, lakini tunajua pia kuna issues za network kidogo.
Sawa tu. Juu hatujaona ni calls, hatujui mliongea nini, tuende kwingine. Siwezi kuwekea makosa.
Ndio huyu mwingine.
Nani? Mwenye unaweza kuwa unamshuka ama kuna demu umekuwa ukishukushuku unamuuliza ni nani. Ukiona hakuna tuende kwingine. Vera.
Velda. Velda ni nani?
Velda,
Vera. Oh, Velda.
Ndio huyu Velda.
Kuna Velda, kuna Vera. Oh, mademu tupu bro ndio unaongea nao ama ndio mnafanya kazi pamoja na wao?
of course kuna yeye tunafanya kazi nao, lakini Velda hatufanyi kazi na yeye. Actually
Next wako.
sio ex. Mwenye ni ex ni Vera, lakini huyo Velda ni best tu.
Eh.
Huko Ocha we met I think nilikuwa Ocha April hapo. That's when we met. Juzi amenipigia tu alikuwa anataka kujua.
Na mbona mnaongea na yeye na ni ex wako?
No, Vera ndo tuliongea na yeye last year. It has been long actually. Ndio tuliongea na yeye, but huyo Velda she called, alikuwa anataka kujua naendelea aje, unajua since then we met last, siku zimeenda.
Na mbona ungemwambia uko na mimi bado mna still insist kuongea?
Hebu Wewe umeangalia amepiga mara ngapi?
Hebu tuone.
Vera.
Is it more than three?
Acha ameweka password.
Weka weka weka. Umwambie demu wako vitu zingine mnaambiana kama unamtrust bro. Cheza chezana hapa iachwe.
Ni the same guy ama Velda, juu kuna Velda na Vera.
Vera ndio nimekwambia next, huyo Vele mwingine ni best huko home. Msi huko ucha. Ndio nimekwambia amepiga juzi akitaka kujua how am I faring on juu we met actually long time ago.
Na uko na marafiki wengi, sijajua dem kwanza. Mbona hukuniambia?
Sa sometimes si ya kuachiaga simu hata wewe hujai take interest unauliza huyu ni nani umepigia, like, but we always change our phones. Unajua?
Unaniachia simu na bado unaweka password pia.
Sasa
Kwanza unaichange kila mara kila mara.
si the last password si edit ama
But si sahi umechange ingine. Sasa nitajuaje?
asi si according vile siku zinaenda kuna evolution pia ama
Evolution, kwani umekuwa scientist?
eh.
Hmm?
Alafu umenikwamilia lakini sawa.
Sawa basi, wacha tuendelee.
Tuingie kwa message. Password inaingia after 5 seconds bro. Utaki ukiingia kwa choo ukiacha kwa meza imeshaingia.
Acha maneno yako bwana.
Tuingie kwingine, tuingie tu kwa message, mpe simu. Ama tuingie Instagram.
Message ni Safaricom na M-Pesa.
Hapa huyu lazima atakuwa na delete message. Tuone message hapa. Ni Safaricom nini?
Eh,
Safaricom, M-Pesa. Hapa hakuna message.
hakuna.
Hata wewe si unaona? Message au chat na huyo Vera demu ex wako.
Ni kama
Ah, no. Actually hakuna deal yote iko among the two of us.
Una chat ukidelete. Acha nikwambie, ingia hapa.
Hivyo tu.
usijitetee cause ni kuna day ulinipea na nikaona something like Vera hapa. Hmm? And then ukadelete after kujua nime nini umenipea phone yako.
About what? Ilikuwa about what? Ilikuwa juu ya nini kwanza?
Hmm? Sasa sitaki kuongea juu sitaki kukasirika sahii. Cause ulidelete, nilikuwa nikuulize juu nilikuwa najua you are very high tempered, so sikukuuliza.
Okay, but lakini si nimekwambia she actually right now she's my ex. I'm dating you.
Ni sawa tu, nifanyie tu hivyo tu.
Fanya hivi.
I don't know.
Mko sawa, mshamaliza. Nataka tuingie kwa hii simu mbio mbio.
Ni sawa, nishamaliza.
Sasa tuingie kwako pia. Ila oh, huyo hajaweka password. Wewe unaona bro?
Oh. Sa pia mimi naona ikibadilisha tu. Huyu Brian nani?
Ibra ni classmate yangu tunasoma na yeye.
Na nyinyi watu hamna chats.
Eh.
Hamna kabisa.
Hadi amecheza kama yeye.
Ziko 1 2 3 4 5 peke yake. Silver, Silver ni mimi maybe huwezi jua. Silver ama ni Johncena Silver.
Alafu Levi ni nani?
Yule Vi ni mwenye nilipatana na yeye department ingine, so alikuwa ananiomba nimpatie directions venye kunaenda.
Lakini hakuna message mbaya hapo bro. So, usianze kutafuta makosa yenye hakuna. Tafuta kwenye makosa real yenye naona ni makosa.
Na huyu? Sijui Yorkshire.
Yorkshire ni friend yangu tu. Eh,
Alafu kuna deal gani between the two of you?
Naambia mambo vipi Belinda? Rada ya leo aki nimekumiss mbaya.
Kuna deal gani kati yenu?
Amekumiss mbaya. Mimi mwenyewe nimeona message hapa.
Ni friend tu.
Hakuna friends hapa actually. Okay. Alafu weekend uliniambia you are busy, ulikuwa umeenda wapi?
Lakini si tulikuwa na practicals, so nilienda huko.
Practicals gani?
Na hii conversation ni refu.
Alafu hapa ni on Friday, akakwambia spare time so that we can meet tomorrow. Alafu Friday uliniambia aje? Ati sijui cousin yako ako na baby shower ndio utakuwa unaenda. Alafu akaniambia si wanaume hawaendeagi baby shower, ndio nibaki kwa nyumba uende peke yako. Si ndio?
Aki.
Ukaenda usiku usiku ama mchana? Tuambie ukweli. Sema ukweli hapa. Message ndio hizi hapa.
Woi, hapo amenishika. Nilienda tu kama ametoka kiasi ndio nikaenda.
Ama ulisahau kuweka password kudelete.
No.
Zingine naona umedelete delete haziko.
Ni vile tu sikuwa nataka anirukie juu cause yeye anakuanga na high tempered. So namuelewanga tu ndio maana.
So I've been wasting my money on you.
Ngoja.
Sorry, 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 sorry.
Mwachiache kidogo bro.
Ah, no.
No, forgive me. Please, please, please.
Mwachiache kiasi.
Please. Aki, sorry babe, sorry.
Usimgonge sana bro.
No, it's not fair.
Usimgonge sana. Basi usikanyage hii.
Sorry, sorry babe, aki walai.
Hii ni pesa, hii ni pesa. Juu ukiharibu hii bado mimi ndio nimekuja kwako utanunua hii.
Sorry aki. I'm sincerely sorry.
No, there's nothing like sorry here. I've been spending all my efforts on you.
Msamee tu, usimgonge.
Aki pole.
No.
Usimgonge bro.
Sitarudia. Ni vile tu you are very busy for even unipei time aki.
Which time do you want?
Spare time for us so nilikuwe.
Which time?
Au unakuanga busy sana. You can hata unaona kupenda si kupenda kwangu.
So, kama una hapa hivi. Songa na hapa hivi, kama una hapa. Msitake mshikwe na askari. Songa na hapa.
Who pays your bills?
Ngoja.
Mm?
Who pays your bills?
Saa zingine hata mi hushinda tu hivyo, nimeshinda nikikuambia unaniambia you are broke. Sai alijitolea. Mm?
Ngoja, ongea kwanza, usimgonge.
No, that's not an excuse. I've been paying her rent for like 4 months now.
Ngoja.
Mshahara ilichelewa kidogo.
Kuna askari, askari watakushika.
No. Mshahara ilichelewa kidogo. I told her, cool down, I'll sort the bills.
Lakini it was urgent.
So
I needed that money very urgent.
that urgent, si uko na mshwari, mbona ungeomba huko nikuje kulipa?
Unajua ukicheza, ukiwa unacheza boyfriend wako si fresh.
Who always pays?
Unajua hivyo?
Najua lakini ilinibidi aki.
Si unanipigiaga unaniambia umekopa sijui wapi nikutumie pesa.
Unajua sasa hiyo ni makosa kubwa. Na unacheka tu.
Sicheki aki, I'm very sorry. Ni vile nampenda sana, nampenda sana.
Huyu na huyo mwingine unapenda nani?
Ni nampenda.
Ama nimwachilia kukonge kidogo?
Ah, hapana, sitaki, sitaki, hapana.
Eh? Na unajua mimi sipendi kuona mwanamke akipigwa.
No, I'm mad over this issue.
Ndio maana naona namzuia.
This no, I don't think I'll compromise with it.
Aki pole sana. I'm very sorry aki walai, usiniache, nakupenda sana aki. Walai.
No, hakuna cha kupendana. Ala,
Please, please, just give me one more chance, please, to show you how much I love you.
Bro, msamee tu, unaona mwanamke akiomba msamaha, msamee.
no, hapana. No.
Please, please, I beg you.
Okay, actually, if this is the way it goes.
Ama mgonge mara moja.
Ah, hapana, hapana.
Lakini bro, si poa demu. No, lakini wewe umekuwa na makosa lakini si sana. Sijaona makosa yako unajua sana. Ni kupiga piga tu, sijaona message ulikuwa umedelete.
No. Actually, I don't play mind games with this girl.
Aki,
I love her with all my heart.
So unataka kumwacha.
I always cater for her bills.
Wewe tunataka tumalize hii kitu. Unataka umwache ama muendelee?
I cannot actually tell kama nataka tuachane ama tusiachane. Actually, right away I'm mad over this issue.
amua tu mara moja 'cause I'm not willing, siko tayari.
Wewe unataka uendelee na nani?
Nataka tu kuendelea na yeye 'cause I love him.
Na mbona ulikuwa umeenda kwingine?
Because chances
Kuna message hajasoma hapa.
Surely.
Ulifika mpaka ukamwambia ulikuwa ufika kama umechoka.
zilinipita tu.
Kuna message ziko hapa ni venye hajasoma.
'Cause si
Alafu ukakuja kama umeoga, si ndio?
aki because nilikuwa nasikia jasho, so I needed to pass through the washroom.
Sasa hiyo ndio mlikuwa mmeenda kufanya, alafu ananiambia ulikuwa umekuja kama umesikia jasho. Jasho gani?
Aki walai tulitembea tu.
Jaza kitandani.
Aki please, please.
Naweza muendea.
Please aki pole pole.
Amesema muende.
Sisi ni binadamu tunafanyanga makosa. Please aki oye.
Lakini unaona nani? Wewe ukai ufanye kazi poa. Unacheza cheza boy wako.
Aki napenda huyu mtu. Even sisi ni binadamu tunakosea.
Wewe mimi sioni haja ya kumpenda. Penda huyu mwingine.
No.
Unaona kama si mimi ungegongwa.
Huyu tumetoka na yeye mbali sana.
Si unaona kocha angekuwa amekugonga tayari hapa.
Tumetoka na yeye mbali sana. Sasa ni mwache ya nini? 'Cause yeye ndo alinionyesha upendo zaidi.
Asha. Mbona sasa amekasirika? Bro, sasa unaona aje?
Maybe if she thinks nimemuoffend, I'm actually sorry for that, but
Mwambie tu anisamehe.
Unasemaje?
Mwambie anisamehe tu aki walai.
Mpe simu yake. Leta simu yake.
Aki woye woye, please. Just give me one more chance. Nikuonyeshe tu aki.
So, ulikuwa umeenda kwa huyo boy mwingine ukaenda ukamaliza ukakuja ukaoga direct.
what do you think?
Ilinibidi 'cause sikuwa nataka I
Kwani yeye hayuko sawa kwa bed ama shida ni gani? Ama kunyoroshi vizuri?
ni ile tu ilibidi tu, I don't know.
Lakini venye unajua wewe hiyo smell yako unapiga piga ni kama umpendi.
Mimi aki walai nampenda sana.
Huyu bro.
Siko tayari kuondoka.
Lakini huyu dem maybe anakupenda kidogo, huyu mwingine anapenda sana. Unaona?
Hiyo si ukweli aki. Just angalia tu, ni vile tu nilienda huko and then akachukua advantage tukakunywa, so ikabidi tu tumedu, sikuwa najielewa.
Ukweli ni upi? Nataka tumalize hii kitu. Nataka tumalize. Bro, fanya hivi. Juu nimesikia story venye inaenda, huyu si dem poa kukaa naye.
Yani sahi actually sioni kama kuna
Sasa wewe nenda ufikirie, sawa?
Aki mwambie afikirie tu,
I need time kufikiria, lakini
Nenda ufikirie, lakini si dem poa kukaa naye.
mwambie tu afikirie, mi bado nampenda.
in case of anything I let you know.
But meanwhile unaweza jipanga pia ku move on.
Enda tu jibu, jibu sawa. Hii video nitapost YouTube na uangalie comments hapo watasemaje, sawa?
Sawa.
Majibu utapewa majibu. Johncena Silver TV, sawa?
Sawa.
We na we nenda uangalie comments hapo, utachukua majibu hapo, sawa?
Ni sawa basi.
Lakini wewe si mtu mzuri, sawa? Hata mimi huwezi kuwa demu wangu.
Ni sawa basi, kama ni hivyo ni hivyo basi.
Sawa. Sawa, enda poa. Fika poa, nenda penye uko unaenda. Oya, oya, si mnajua ni Johncena Silver TV na kawaida yangu ni kama kawaida. So lazima nisafishe, nioshe kabisa. Na huu wa mimi kawaida yangu wanasema ukweli kabisa. Siwezi danganya na mazee usisahau kusubscribe to Johncena Silver TV. Na kawaida yangu